Mlikuwa washikaji kabla haijatokea.
Sasa hivi ni washikaji. Ananipigia simu, nampigia simu, mwana ni aje, mazoezi unafanya? Eh, nafanya sister, hivyo hivyo, champion hivyo. Sio kama tupigane simu, hatuna uadui huo watu wanavyofikiria. Hamna, Dulla ni mshikaji. Na Dulla ametrain hapa sana. Tumefanya naye sana mazoezi hapa. Sawa. Kwa hiyo ni mshikaji kwa kuongea, unajua sisi mabondia tuna kauli ngumu sana. Na kauli zingine watu wengine mtu anaweza kushtuka. Kwa sisi watu ambao watu wa ngumi, na mtu wa ngumi hawezi kushtuka. Wala tu huwezi kumuona mtu wa ngumi ana doubt. Kwanza kushangaa wewe una doubt ni sasa mshikaji kasema hataki tena unamlazimisha nini? Sasa labda na mimi baba kuna kitu amenifanyia labda nyie mtajuaje? Lakini mimi sio muongeaji, mimi sio mropokaji, mimi na yeye mwenyewe mwana anajua. Kwa hiyo tumtakie afanye vizuri kesho kutwa. Kwa sababu mimi na uhakika akifanya vibaya watu watamsema sana, itaniuma. Serious, lazima niseme ukweli. Itaniuma. Lakini akipigana vizuri, akifanya vizuri, hata kidogo watu wata lakini sasa asipopigana, asipofanya vizuri watu watamsema, afu itaniuma sana. Kwa sababu mimi Dulla ni mwana. Kwa hiyo mwanao akiwa na, yaani unajua mshikaji wako, rafiki yako akiwa akisemwa vibaya lazima unajisikia vibaya. Inakuwa hivyo sana.
Unatamani kuchezesha ile pambano lake?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho labda watu hawajui. Unajua tunafanya kwa sababu ni kazi. Lakini kuna mapambano mtu, yani kuna mabondia mtu utamani hata kuingia kuchezesha pambano lake. Utamani hata kukaa pale kwenye meza kumchezesha. So mabondia wajue hili. So kama eti mtu eti mimi najisikia fahari eti kuchezesha pambano fulani. Hapana. Yaani niko tayari hata kuchezesha hata ile undercard kabisa, ile ni wale wanaanza. Kwa sababu wewe hujui pia wewe unasema mimi unataka, hujui pia mimi moyoni mwangu mimi niko vipi. Kwa sisi hata sisi marefari kuna mapambano yani unakuta tunakuta tunajadili sasa hili pambano hili da. Sasa nani atapanda? Kila mtu anaweza kukataa. Unaona? Ama inaweza kutokea hivyo. Sio kwamba ni wao wanavyo shout sijui referee sijui jaji sijui hivi. Sio kwamba watu tunataka au sisi tunaona ufahari, hatuoni ufahari. Kuna sometimes mtu anakuwa unatamani hata usichezeshe hata ile pambano. Lakini kwa sababu ni kazi yako inakulazimu ukafanye ile kazi. Lakini sio wao waone tu kwamba sisi tunaona ni ufahari. Hamna ufahari. Sisi tunaenda tunafanya kazi tu. Na kwa sababu ni kazi ambayo tayari mtu ameshajipata huko pale, huwezi kumkataa bondia eti mimi simchezeshi huyu, hapana. Umeshakuta kwenye jina lako liko pale, unapanda unachezesha. Lakini sikufichi kuna mabondia wengine mimi mwenyewe binafsi yangu nakuwa natamani ili pambano hili, lakini unapanda unachezesha. Unapanda unachezesha. Kwa hiyo sio kwamba eti wenyewe ni ufahari. So hamna ufahari. Sisi tunacheza ngumi, afu na ngumi ni mchezo hatari. Kwa sababu kuna mapambano mengine unaweza kupanda mtu labda akafa kwenye ringi, wewe referee utajibu nini? Sio kwamba kwa hiyo sio kama tunaona ufahari. Hatuoni ufahari kabisa kuchezesha mapambano yao. Inakuwa hivyo.
Moja ya pambano ambalo Watanzania wengi tunalitamani. Nafikiri wewe pia ni mmoja wapo pia unatamani. Ni pambano la Champezi Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Pambano ambalo tunaamini hawa ndio tunaweza tukasema madiamond wa ngumi au masamata wa kwenye ngumi. Unadhani pambano hilo ukifumba macho ukifumbua unaliona karibu ama unaona halipo kabisa kwenye ndoto za wapenda ngumi?
Yaani sijui nijibu vipi sababu ile haya maswali naulizwaga sana. Kwanza zile ni weight tofauti. Ni weight ambazo zikaribiani kabisa. Ni weight tofauti. Kupigana mimi naona ni story. Kupigana wale ni story. Na sijui wanaweza kukubaliana wakapata yena wakacheza, lakini kuna muda tunafika ma icon wetu. Mfano kama sasa hivi kama Selemani Kidunda anavoletewa visu kutoka nje. Sisi huko kwenye magrupu tunaongea ongea, lakini kile kisu kikishapanda ulingoni pale kama kile cha juzi, watu sasa, kumbe huyu mwanangu chuma jini. Kwa sababu ifike kipindi wao sasa kena Twa waletewe watu kutoka nje kama hivi wanavyoletewa. Yaani wao kwa wao kupigana hata haina ladha sana. Japokuwa mtu atakwambia sisi watu ambao hawajui ngumi watakwambia tunataka tunataka tunataka. Lakini kwa sisi sasa, kwa mfano amcheza Twaha Kiduku na nani? Na Twaha Kiduku na Champiz, si ndio? Wamecheza. Tayari wale wako kwenye nani, wako juu tayari, si ndio? Alafu labda mmoja akapigwa. Unaona rank inashuka.
Thamani yake pia inashuka. Wakati sisi tunataka thamani zao zizidi kupanda, waendelee kupata kipato. Sababu wanavyoendelea kupata kipato na nchi yetu inajengeka, kwa sababu watajenga kwenye manyumba yao, watapendezesha kwenye mafamilia yao. Unaona? Kulikuwa na kucheza wenyewe kwa wenyewe. Yaani naona sijui, siwezi kuongelea sababu hiyo ni biashara. Na biashara inaweza kushangaza sasa hivi tunaongea kumbe watu wanasaini kwa mikataba. Kwani hivyo sijui, siwezi kuwasemea sana.
Mwakinyo aliwahi kusema kwamba Twaha Kiduku ni mwanamke kwake na atampiga, ila kwa sharti moja tu, afate njia yake ambayo yeye anaitaka. Lakini pia hataki kumpa muda mwingi wa maandalizi kama harusi. Wanasema champion anajiandaa wiki 3 kwa wiki 2 kwa wiki 4. Unadhani kwa nini Mwakinyo anajiamini sana kumwataki Dulla?
Dulla ama nani?
Twa.
Narudia tena pale pale. Hii ngumi, sisi kazi yetu tunafanya sisi ni biashara. Hii ni kazi, ni biashara. Kwa hiyo biashara mtu anafanya na mtu yoyote kwa vipi anajiamini na biashara yake. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo biashara. Kwa hiyo anaamini biashara yake na ndio maana labda anatamka maneno hayo. Na kwenye ngumi, ngumi zinataka maneno. Ngumi zinataka maneno sana. Yaani ngumi zinataka kujitamba sana. Ngumi hazitaki ulele mama eti oh so so so. Ngumi inatakiwa jino jino. Mikazo mikazo. Ngumi hazitaki kuremba. Kwa hiyo tuache.
Na kitokeo unatamani uwe referee ili uendane na hiyo historia?
Yaani mimi natamani nikae niangalie pambano ili ni enjoy. Sikufichi, kuna mimi narudia tena kwa mara ya pili. Kuna mapambano huwa sisi tunatamani mtu ukae pembeni uangalie. Sio kile pambano natamani uchezeshe. Ukipewa kazi unafanya kwa sababu umepewa kazi. Mimi bosi wangu ni commission. Japokuwa mimi ni mwanachama wa TPBRO, wa chama cha waamuzi. Lakini inapofikia hata kama chama changu hakijanipanga, lakini TPBRC wakaona hapana. Kati ya watu hao mtakaowapanga, tunaomba mumweke labda Pendo. Kwa sababu lazima yeye ndo ataenda kuchezesha mapambano fulani. Kwa hiyo lazima nitapangwa kwenye ile mechi. Au kama ni ya ubingwa naweza nikaitwa na ubingwa huo nikaenda kuchezesha hiyo mechi. Kwa hiyo inaweza kutokea.
Tukitazama kwenye television ama kwenye ringi tukiwa uwanjani, Watanzania na kauli kwamba mabondia yetu wanaitwa walevi bwana. Wanaitwa mabondia ambao washastaafu ngumi, ama washaacha ngumi. Nyinyi kama watu wa ngumi huwa inakukereni kiasi gani? Na kweli kuna undani wake kwamba kuna mabondia wanaoletwa wapo tu huko bwana, hebu twende, wana kuna hela wakapigana na Pendo Njau tukulipe uondoke.
Narudia tena. Hii kazi ni biashara. Na ili ufanye biashara vizuri na mtu ni lazima ujiuze kwenye biashara yako. Labda wewe umestaafu na kilo 60, umechezea kilo 60 na una nyota 5 pale, au hujastaafu lakini sasa hivi umelegea legea kwenye kucheza. Una nyota 5 pale na una pointi nzuri, na mimi nataka zile point. Siku hii je nikupige nichukue zile point ili kesho nikapigana na Mwakinyo juu? Nakuuliza swali. Kwa hiyo hii ni biashara. Kwa hiyo ina depend mtu alioletwa ameletwa kwa sababu gani, ama ana pointi gani. Kwa hiyo kuna watu hata hapa wenyewe kwa wenyewe kuna watu wanacheza kwa muda fulani kwa sababu ya pointi zake. Mimi na sacrifice sasa hivi naenda kucheza na Feriche Mashauri. Najua Feriche atanipiga, lakini nikicheza na Feriche naweza kupata pointi. Sawa, nikimaliza tu na Feriche mimi tayari box rank tayari nani napata pointi. Kwa hiyo tayari nimeshapanda. Kesho naenda kucheza na mwingine, kesho naenda kuchukua Mkenya, kesho kutwa naenda hivyo mpaka namaliza. Kwa hiyo yani kwenye kucheza unakuta huyu kacheza leo na mtu mkali, huyu kacheza na nani na mtu nini, unasema kama hivyo unasema kibonde sijui kiazi. Hapana, inategemea na mtu anataka kitu gani pale kwa yule mtu. Hakuna bondia ambaye anataka kucheza na kiazi hata mmoja. Sababu ukicheza na mtu ambaye ni kiazi, wewe mwenyewe point zako zinapotea. Kwa hiyo hamna anayekubali. Tunamwona Kidunda alipoanza. Kidunda leo nani anaweza kumgusa? Japo kuna mabondia unaweza kushangaa kaja kapigwa na bondia wa kawaida. Unaweza kushangaa. Lakini angalia kwenye visu anavyopita navyo. Unaona njia anazopita zilivyokuwa ngumu. Mpaka leo anacheza raundi 10. Ameanza raundi 4, kapanda ka 6, 8, mpaka leo anacheza raundi 10, si ndio? Leo hapa Tanzania hapa kuna mtu ambaye yuko hapa, yuko kwenye haja ambaye bado hajapanda, anaweza kumpiga Kidunda. Lakini hawawezi kumpa. Leo hapa Tanzania kuna mtu labda anaweza kumpiga, labda hawezi kumpa kwa sababu yule tayari ameshatengeneza njia, yuko juu. Umeona? Kwa sababu wewe sasa hivi ukisema labda Kidunda hajacheze labda na mtu labda tuseme kama Kanda Kabongo. Kidunda yeye mwenyewe mimi mbona tena mnanishusha chini?
Mimi nitakukutayarisha panda. Mimi pointi nimezitafuta kwa shida. Umeona kama mechi ile ya juzi. Wewe mtu umetafuta pointi kwa vile, alafu uje ucheze kirahisi rahisi ukauze pointi zako tu. Kwa sababu mtu anataka kupigana na wewe tayari kashajiandaa, anataka pointi zako na yeye apande. Sababu sasa hivi tunavyomuona Kidunda kesho kutwa unaweza kushangaa nyota 4 zimesimama kwenye box rank yake. Utamlipa shilingi ngapi ili upigane naye? Hiyo nje yenyewe hiyo Ulaya yenyewe utamlipa shilingi ngapi? Kwa hiyo na yeye anatafuta njia yake, japokuwa nia na mazumuni yake alikuwa yuko jeshi, yuko hivi. Sasa wameruhusiwa, wamekuja kuingia kwenye nini? Kwenye ngumi. Na kwenye ngumi alizoingia za ngumi zetu alikuwa kwenye amateur, amekuja kuingia kwenye ngumi zetu, kwenye hizi ngumi zetu ni za biashara. Kwa hiyo sasa hivi na yeye yuko kibiashara. Tofauti na amateur mnacheza tu, mnapeana hivi hivi mpaka mnaenda kwenye madola. Kwa hiyo hivyo iko hivi.
Umezungumzia issue ya rank hapo, nyota sio nini. Kuna watu wanahitaji kupata elimu. Ranking inapandishwa na chama cha soka, chama cha ngumi cha nchi husika ama Afrika ama duniani. Nani mwenye dhamana ya kutoa ile nyota kwa bondia?
Kile chombo kiliundwa na mtu binafsi. Ni chombo cha mtu binafsi. Kwa nini? Nadhani na yeye alikuwa anacheza ngumi na ameona mabondia vipi wanavyoteseka. Sababu ile box rank ndio inatuweka sisi duniani, tunakuwa maboksa wote tunakuwa pamoja. Marefari wote tunakuwa pamoja. Kwa sababu umeona kama hapa TFF sijui TIFA sijui FIFA sijui nini, sijui sana mpira. Wenyewe pamoja na yote, lakini kuna uongozi ukitoka sijui wapi sijui wanaweza kufungia Yanga isicheze tena. Sijui wanaweza kufungia sijui nini sijui fanyeje. Si ndio? Au wanaweza kumfukuza kabisa, kumfutia kabisa sijui mnakiita nini kwa FIFA Si ndio anaweza kufanya hivyo, ana control. Ndio kama sisi box ring. Ile zamani ilikuwa ili nikapigane Marekani, mimi ni bondia. Nikifika pale nikisema mimi ni bondia, kwa sababu hamna sehemu ambayo wanajua kama inakuonyesha wewe ni bondia. Ilikuwa hamna box ring. Kwa hiyo ili niende nikapigane pale Marekani. Nikifika pale Marekani, mimi naitwa Pendo Njau, mimi ni bondia. Ni bondia. Hata kama unaweza kupiga mtu fulani, unaletewa kwanza kisu kwanza, wanakupa kwanza mechi moja, kwanza upigane mechi moja mbili, wakisha kukubali wakupe mechi. Yaani hivyo. Lakini sasa hivi box rank, ile rank yako inaonekanika. Mtu akija tu akaenda kwenye watu, kwa mfano wana kilo 60. Unaenda labda unaangalia watu kwenye kilo 60. Unaangalia huyu Ali yuko anatoka Tanzania. Unampigia mtu wa Tanzania. Tunamtaka huyu bondia huyu aende akacheze na mtu fulani. Kwa sasa hivi wanachukuliwa hivyo. So Pendo tu anajitokea Tanzania anaenda kupigana Ulaya. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwenye kupigana lazima wanakuja kwenye box rank, wanakutafuta, wanaangalia. Labda una pointi fulani kidunia huko hivyo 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 hivyo, wanakuchukua hivyo. Na kuna malipo yake kila rank, kila point zina malipo yake, kila nyota zina malipo yake.
Kuuza pambano imekuwa ni story kubwa sana na kitendawili kwa mashabiki wa ngumi na Watanzania kwa ujumla. Ni kweli mabondia wetu wakienda nje huwa wanauza mapambano, ama tunapigwa kwa sababu ya uwezo, au tunapigwa kwa sababu ya tekniki, au tunapigwa kwa sababu ya maandalizi?
Ukiuza pambano na kama wako mabondia wanafanya hivyo ni kichekesho. Kwa sababu ni wewe mwenyewe unaharibu biashara yako. Kwa sababu unajua tena ngumi ni biashara. Sasa wewe unavyoenda kukubali kuuza pointi zako, sio unakuwa mpumbavu. Unakuwa una akili, haujui unafanya nini. Lakini na sijui kama kuna mabondia wanafanya hivyo. Kwa sababu nasikia story mimi pia, lakini hata ukimpigia bondia ukimuuliza anambia nimekutana na punch bana, au sijui hali ya hewa bana, au labda sijui hivi. Lakini ukisema bondia anaenda anauza nini mechi, mimi nitakuwa nawaona ni wapumbavu sana. Kwa sababu huwezi kwenda ukienda kuuza mechi unauza nani yako, biashara yako, unaiharibu biashara yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Tumepiga story nyingi sana za ngumi na kila kitu. Pendo ni mama watoto wangapi?
Watatu.
Likalao?
Jessica, Grace yuko form 3, Joseph yuko darasa la 6.
Huyo ndo wa mwisho.
Huyo ndo baba huyo, atapokea mwili wa mama. Amhifadhi vizuri, na ndio nikasema basi natosha. Nilikuwa nakutafuta baba tu, nimekupata basi.
Maisha nje ya ngumi. Wewe ni mama. Wote watoto wako wamepatikana kwa baba mmoja ama umeshaolewa ama walikuja baada ya wewe kuwa upo tayari upo kwenye ndoa?
Hapana. Mtoto wa kwanza nilimpata ujanani, watoto wawili nimepata kwa babao. Hivyo mimi sijafunga ndoa na Siwezi kuiongelea kwenye hivi, naweza nikapotosha ama nikaharibu. Lakini niko na mume wangu, tunapendana. Waislamu wanasema insha Allah panapo heri.
Chakula ubwabwa.
Sijui.
Lakini ukiwa nyumbani masuala labda ya kupika, kufanya nini, ni wewe mwenyewe tunakalangiza ama kuna mtu wanafanya hivyo vitu?
Mimi nikiwa nyumbani mimi napika. Napika, naosha nyumba, nasafisha nyumba, nikimaliza naendelea na kazi zangu nini nini, kuhakikisha watoto wangu wamerudi, kutoka shule, wamekula, wameoga, wamefua nguo zao, hivyo.
Neno lako la mwisho kuambia mashabiki wako, mashabiki wapenda masumbwi, una la kuambia?
Kwa mashabiki wangu na wadau wote wa ngumi, jamani tupeni support, tunapokosea tuambizane. Amini sisi ni binadamu, tunakosea pia, kwamba sio kwamba kila saa tunapatia. Na kwa kuomba makampuni waendelee kutusupport, kutusponsor ili tuweze kuendelea kupata vipato.
Ni mwamuzi wa masumbwi Pendo Njau huyo amezungumza mengi sana leo kwenye Mzuri Podcast. Nafikiri umepata cha kujua kutoka kwake, lakini pia nafikiri umejifunza vingi sana kutoka kwake, safari yake ya ngumi, mwalimu wake, lakini pia namna ambavyo aliingia kwenye urefali. Leo tunamuona Pendo Njau ni mmoja marefa bora Tanzania, ni kwa sababu ya hivyo alichokueleza, njia ambazo amezipita. Mimi naitwa Ali, hii ni Mzuri Podcast, nyuma ya kamera ni Ibrahim Toto ambaye anapatikana kwenye Instagram hivyo Ibrahim Toto, TikTok hivyo Ibrahim Toto. Mimi kwenye Instagram napatikana kama Ali Mzuri 20, lakini kwenye TikTok ni Ali Mzuri 20. Ni follow hapo kuweza kupata exclusive interview kupitia Mzuri Podcast. Niseme asante kwa timu yako.